Bwana mtazamaji, hapa ni Lake Tanganyika mkoani Kigoma.
Lakini haiwezekani mtaalamu kwa haraka huyu bwana akaenda nani?
Safari ya kutoka Dar es Salaam Mzizima mpaka hapa inakula takribani kilomita zisizopungua 1000.
Alishauri beki akimnyima kwa sababu mpira amekuwa
Wanahabari tumefika hapa kwa matukio makubwa mawili.
kwa hivyo dabi akifungua tu moja kwa moja huyu anaweza kufanya nini?
Tukio la kwanza kubwa ni kwenda kwenye mkutano mkuu wa bodi ya ligi ambao utafanyika hapa hapa tarehe 7 siku ya Jumamosi, masaa machache kutoka hapa ninapozungumza.
Mpira huyu anaweza kupiga pasi kwa dabi, mfahamiana. Kwa hivyo ikianza hapa manake support watu wawili, Banka support kwa dabi, Banka ana uwezo wa kupeleka kwa Bramani, Banka uwezo wa kupeleka kwa nani?
Tutakwenda kushuhudia viongozi wenye viti wa vilabu pamoja na stakeholder wengine ama wadau wengine wa mchezo Tanzania wakienda kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusisha mchezo wa mpira, lakini hasa hasa kwenye project ama kwenye mradi wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Championship pamoja na ligi za mikoa.
Kwa nani? Huyu tena Banka ana uwezo wa kupeleka kwa nani? Olomi. Huyu Banka tena Olomi kamleta wewe pita mimi na mfahamiana.
Wanahabari tumefika hapa na hii yote ni katika ile hali ya bodi ya ligi kuona kuna nafasi kwa waandishi kupaza sauti kwenye yale yote yanayohusu mchezo wa mpira wa miguu.
Sasa kitendo fanya vipi?
Ukiacha hilo moja, la pili ni kuhusiana na mwendelezo wa mashindano ya CRDB Federation Cup ambako kwenye uwanja huu wa Lake Tanganyika kuna kwenda kupigwa mchezo mkubwa kati ya Tukuyu Stars dhidi ya Mashujaa, na Mashujaa ndo hawa unaowaona ambao Baresi kocha mkuu anaendelea kuwapika na kuwaivisha kiufundi kuelekea kwenye mchezo huo muhimu.
Sasa nafasi kwa hiyo afanye nafasi Olomi lazima afanye nini? Huyu afanye nini? Unajua usimnyime mpira kwa sababu support yake ukimnyima mpira huyu tena kuja mpira bado anaweza kusapoti sawa, lakini huyu ukimpa mpira nyuma muhimu, kwa sababu huyu ambaye atampata nyuma, ile eneo atakuwa nalo anaweza kucheza pasi kwa nani?
Labda nikuibie siri tu, katika nchi hii miongoni mwa timu ambazo zina alama kwenye mpira wetu ni Tukuyu Stars. Kama ujui, kwenye miaka ile ya 80 90, hii ni miongoni mwa klabu ambayo Simba, Yanga hawakutamani kukutana nayo.
Olomi akaendelea kufanya nini?
Wanyakyusa walioshiba viazi na mpunga kutoka Mbeya walikuwa shughuli yao ni kubwa sana, na hicho kinachoonekana kwamba tarehe 7 tutakwenda kupata ile ladha ama ile rhythm ama ule mridimu ama ule mdundo wa Tukuyu Stars ya miaka ile ya 80 70 mpaka 90. Lakini Mashujaa ndio klabu ambayo msimu uliopita ukitaja vilabu vile ambavyo mashabiki walijaa kwenye viwanja vyao kwenye takwimu za bodi ya ligi, basi hautoacha kutaja Mashujaa Tabora United.
Lazima kwa nini? Kwa sababu bado tuna power ndefu sana, sawa? Left manake moja kwa moja umemfanya Brahmana awe huru.
Hizi ni klabu mpya kwenye msimu uliopita, lakini ziliweka alama kwenye namna ambavyo vilikuwa vina fan base kubwa kwenye viwanja vyao vya nyumbani.
Kwa nini awe huru? Kwa sababu huyu kuna wakati atafanya nini? Atazidi hapa, Brahmana atafanya nini?
Ikumbuke kwamba hawa ni Mashujaa na hii ni eneo la Kigoma.
Sawa? Huyu akikaa kukata, manake moja kwa moja akipata mpira Banka, nani mkatoa pita?
Nikuibie siri, mpaka sasa takribani michezo 11 plus kwenye NBC Premier League, Mashujaa wako alama ya 6, wana position ya 6 ama nafasi ya 6 wakiwa wamecheza michezo takribani isiyopungua 11 wakiwa na alama 17, wameshinda takriban michezo isiyopungufu 5.
Brahmana. Huyu atafanya nini? Ataingia, ataondoka nani? Huyu. Sawa. Huyu kitendo cha kutoa mpira Brahmani, huyu anafanya nini? Bado
Unaweza kuelewa kwamba Mashujaa mpaka sasa wameendelea kumaintain kile walichokifanya msimu uliopita.
Sisi tumeelewana? Lakini tunachokitaka
Kwenye top 10 ya msimu uliopita NBC Premier League surprise package miongoni ilikuwa ni hawa hawa Mashujaa.
swala la kwanza
Ikumbuke kwamba klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga pamoja na Azam, vilabu vikubwa kwenye mpira wa nchi yetu, wamekuwa wakiogopa ama wakiogofya kukanyaga ardhi hii ya Lake Tanganyika katika uwanja huu.
Sema unakwenda nani afanye nini? Brahmani afanye nini? Sawa?
Na ikumbuke kwamba msimu uliopita Mashujaa walikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilitoa ushindani jadidi kwa vilabu vyetu vikubwa vya Simba, Yanga pamoja na Azam FC.
Hicho ndio kitu muhimu. Eneo lao kila time liwe na mzigo ambao wa kuweza kufanya idadi kubwa ya kushambulia
Lakini pia kwa msimu huu ikumbuke klabu ya Simba wameshinda kwa mbilinge mbilinge sana hapa katika uwanja huu kwa goli 1-0. Dakika ni miongoni mwa michezo ambayo Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Simba, alitanabaisha wazi kwamba hatuisahau, kwa maana kwamba alikutana na ushindani wa kutosha, lakini pia alikutana na timu ambayo ilimpa ushindani wa level ya kimataifa, kwa maana kwenye eneo la fitness wako vizuri sana Mashujaa, ambayo hii pia ni timu ya taasisi ya kiusalama, timu ya chombo cha usalama hii, manake ni watu ambao kwenye masuala kwenye physics wako vizuri sana.
sababu wao wanaondoka kila time kuona mmoja na watu watatu, mmoja na watu wanne, mmoja na watu wawili, wanafanyaje? Makosa. Unaona? Umeelewa?
Lakini ukiacha hivyo, klabu ya Yanga naye atakanyaga ardhi hii pia, na haya unayoona hapa ndio yanaendelea kwenye kuwapika wachezaji wao kuelekea kwenye mchezo hiyo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini na mashindano kama nilivyokuambia ya CRDB Federation Cup. Wana Kigoma wanazungumzaje kuhusu timu yao sasa? Kwa nafasi tulipata waandishi wa habari tangu tumefika hapa, wana Kigoma wamekuwa proud sana na timu yao. Nakumbuka timu ya mwisho kuwa na fan base kubwa ya jamii yake kuwaunga, nakumbuka ni Mbeya City. Ile Mbeya City ya kina Deus Kaseke, Mbeya City ile ilikuwa ukifika Mbeya hakika huwezi kuona alama ya Yanga wala alama ya Simba, na hiyo ilikuwa inadhihirisha kwamba wana Mbeya kwa wakati ule walikuwa wameipokea timu yao kwenye kiwango cha juu zaidi. Lakini kwa sasa kwenye mpira wa nchi yetu basi tunao Mashujaa pamoja na Tabora ambao wao wakifika nyumbani basi huwa ni shughuli sana. Lakini kwa leo naizungumza Mashujaa, wana Kigoma wako radhi sana kuipigania timu yao nje ya uwanja na kuipenda. Nimeona hichi kitu kwenye mchezo dhidi ya Simba, nilishangaa sana kuona wana Simba wa Kigoma wakiunga timu yao ya Mashujaa kwa mikono miwili. Wengi sana waliunga. Sio rahisi kuiona Simba nena mkoani au Yanga nena mkoani alafu wana Yanga au wana Simba huo mkoa ambao timu yao ipo waiunge mkono timu ya mkoa wao. Lakini kwa hapa Kigoma hakika dhahiri bin shairi, hongera sana kwa uongozi wa Mashujaa, lakini pia hongera sana kwa uongozi wa chama cha mpira cha Kigoma, lakini pia hongera sana kwa timu ya Mashujaa ambayo imeonyesha kutoa ushindani mkubwa ambao imekuwa furaha na raha kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa Kigoma. Ikumbuke Kigoma kihistoria, sasa nakupa hii mtazamaji wa Spotika, ni kwamba hii ni klabu ambayo Inatoka kwenye ardhi ambayo ina utitiri wa historia ya mchezo wa soka. Kwa ufupi sana nataka nikukumbusha wachezaji wafuatao. Unamkumbuka Juma Kaseja, K Juma, Tanzania 1 wa kizazi kipya baada ya Mohamed Mameja, basi yeye ana udongo wa hii ardhi ya Kigoma na kukudhihirisha kwamba Juma Kaseja ni golikipa kweli kweli. Basi Johora yuko hapa anafanya kazi yake nzuri, golikipa wa Mashujaa ambaye amepata kupeta kwenye nchi ya Burundi, lakini pia kwenye klabu ya Yanga, na ikumbukwe mchezo dhidi ya Simba hapa hapa Musa Kamara Pimpini alimpa gloves zake kwa kuona kile alichokifanya cha kutosha kwenye uwanja huu kwenye mchezo dhidi ya klabu ya Simba na kumfurahisha kiwango ambacho kilipelekea yeye kuona hapana, hawezi kuondoka hivi hivi, akavua gloves zake na kumkabidhi. Kwenye mchezo wa mpira golikipa akikupa gloves zake, tafasiri umefanya kitu ambacho kwake kilikuwa surprise. Ni vile vile kama kupewa jezi, ni inadhihirisha kwamba wewe ni umefanya vizuri sana. Lakini ukiacha Juma Kaseja kwenye ardhi hii, Mzamiru Yassin anafunda kwenye klabu ya Simba, hii ni ardhi yake nyumbani kabisa. Unaweza kuelewa Yusuf Kagoma yuko pale Simba anafunda, hii ni ardhi ya nyumbani kwake kabisa. Hao ni wachache, lakini unamjia unamkumbuka mtu mbaya kabisa, winga Teleza, muite Kibu Denis. Hii ni ardhi iliyomtunza na kumlea wakati wake akiwa kijana mpaka anaingia kwenye mpira wa nchi yetu. Hao ni wachache, wapo wengi sana. Lakini kwenye upande wa burudani unamwona Nasib Abdul Diamond, Alikiba, lakini pia wale machawa wakubwa wanaotikisa nchi, muite Baba Levo pamoja na Mwijaku. Hii ndio ardhi ya nyumbani, lakini hawa ni mashujaa chini ya kocha wa boli muite Baresi mwenye asili ya Unyamwezini, lakini ni kocha mwenye daraja la juu kabisa kwenye viwango vya makocha wazao, akiwa amefundisha vilabu lukuki, lakini Baresi ni master kabisa wa timu za majeshi. Kumbuka amepita timu nyingi sana za majeshi na hii ni miongoni mwa timu nyingine ambayo anaisimamia. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini Mashujaa yupo Ibrahim Ame, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye alizua taharuki hapa katikati kwa jezi yake ilibadilishwa na timu ya taifa ya Guinea ikataka kukata rufaa kafu, lakini yuko hapa. Lakini pia yupo Ngushi, yupo hapa Crispin, mchezaji mwingine daraja la juu kabisa. Mapinduzi Balama yupo hapa na ni miongoni mwa wachezaji hodari kabisa ambao wanafunda na kubonda kwenye klabu hii ya Mashujaa ambako wanajiandaa na mchezo wa CRDB Federation Cup, lakini pia wanajiandaa na mchezo ya Sim, mchezo wa Yanga na Azam na timu nyingine zote kubwa ambazo zinakanyaga ardhi. Hakika bila shairi kabisa, hii ni asubuhi na mapema, lakini nje ya uwanja huu mashabiki wa Mashujaa wapo. Hii ni ya kushangaza sana, hawaingii ndani, wapo nje, lakini wanaisubiri kuiona timu yao wakitazama basi lao ambalo naamini kabisa utaliona kwenye picha hapo namna ambavyo Mashujaa wamejizatiti. Ni klabu ambayo inakaa mbali sana kutokea Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini ni klabu pia ambayo iko sawasawa kwenye pitch. Kwa mara nyingine, hii ni Spotika na hii ni Lake Tanganyika. Una lingine la kusema? Nenda pale kwenye ukurasa wa kutoa mawazo yako ama maoni yako, andika jumbe fupi ya maandishi ama arafa yako pale, alafu Spotika tutajua kile ambacho unakizungumza, tutakifanyia kazi. Lakini nenda Instagram, lakini ndipo usiache kutembelea ukurasa huu wa YouTube hapa Spotika, nenda ka subscribe pale, alafu kinachofuata utakula bandika bandua, uchambuzi, story, mataarifa, breaking news na mengineyo. I'm out.